Na tukirejelea yanayojiri humu nchini ni kwamba Wakenya wawili na kampuni ya mabasi ya Crown ni miongoni mwa watu na mashirika 16 ambayo yametajwa na Marekani kuhusika na ufadhili wa kundi la ugaidi la Al-Shabab. Marekani imeorodhesha kundi la Al-Shabab kama mtandao wa kimataifa wa ulanguzi wa fedha. Na kama anavyoarifu Seth Olale, kufuatia tangazo hilo hakukuwa na shughuli nyingi katika afisi za kampuni ya Crown hapa jijini Nairobi na Mombasa.
Shughuli ya usafiri katika kampuni ya basi ya Crown jijini Nairobi zilianza mwendo wa saa 6 mchana. Na kuanzia wakati huo ni eneo la kusafirisha mizigo tu ndilo lilikuwa limefunguliwa. Taswira kama hii ikishuhudiwa katika afisi za kampuni hiyo jijini Mombasa. Kampuni ya mabasi ya Crown ni miongoni mwa mashirika na watu wanaotuhumiwa kuhusika na ugaidi kwa kufadhili shughuli za kundi la Al-Shabab. Haya ni kulingana na serikali ya Marekani. Kulingana na idara ya hazina kuu ya Marekani, kampuni hiyo ya mabasi ya Crown Bus Services inatuhumiwa kwa kuhusika katika shughuli za usafiri za kundi hilo. Aidha, kampuni ya Halil Group iliyoko Dubai inatuhumiwa kufadhili pakubwa shughuli za kundi la Al-Shabab. Kampuni hiyo yenye matawi nchini Somalia, Kenya, Uganda na Cyprus inatumia afisi hizo kuendeleza ulanguzi wa pesa zinazotumika katika kufadhili kundi hilo la kigaidi. Hapa nchini Kenya, Faisal Yusuf Dini anadaiwa kutumia kampuni ya Halil Group na uongozi wake kufadhili Al-Shabab. Anasemekana kushirikiana na Mkenya mwingine kwa jina Mohamed Jumale Ali Awale kupanga miradi ya ulanguzi wa fedha. Marekani ikisema kwamba mali za washukiwa hao zimetambuliwa na kwamba zile ambazo zinasimamiwa na wakfu pia zitatambuliwa na kuripotiwa kwa maafisa wa Marekani. Seth Olale, Runinga ya Citizen.